Pastor Beatrice, Pastor Helen na Pastor Irene, nimewapa maelekezo, nimewapa tangazo kutoka kwa Mungu. Hao watatu wana taarifa na wataanza sasa kuorganize rasmi tarehe 26, 27 na 28 mwezi wa sita. 26, 27 na 28 itakuwa ni weekend ya mwisho ya mwezi wa sita. Mnanisikia eh? Nisikie sauti kama mnanisikia. Okay. Kwa hiyo weekend Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya mwisho ya mwezi wa sita kutakuwa na kambi maalum ya siku 3. Hiyo ni kambi maalum ya mabinti ambao hawajaolewa na mabinti walio na watoto ambao ni single mothers, hawajaolewa ila wana watoto sawa, lakini ni binti. Kwa ni mabinti. Tutakuwa na kambio ya siku 3. Mabinti wote ambao hujaolewa, every single lady, na kila binti ambaye ana mtoto au ana watoto lakini ana ndoa bado, wote tunawataka. Tutakuwa na nafasi za watu 500. Ni special, ni kama special retreat ya mabinti tu. Nafasi ni 500 tu. Ada itakuwa shilingi 50,000 tu. Nimesema shilingi ngapi ada? Kwa hiyo ni mabinti tu. Kwa hiyo mabinti wote walioko hapo ambao ni single, wote mtaingia kwenye hilo group ambalo watalitengeneza hao wadada au wachungaji walioko mbele hapo. Alafu kwa hiyo usiondoke bila kuwa umejiingiza kwenye hilo group. Na mimi pia mtaniadi kwenye hilo group. Tutaanza sasa rasmi kampeni ya kukusanya wadada 500 tu. Wakifika 500 hatupokei tena, ambao watakuwa na kambi yao maalum ya siku 3. Kambi hiyo wanenaji wa kwanza nitakuwa mimi. Ninaamini Mungu kwamba huenda mpaka huko nitakuwa nimerejea tayari. Kwa hiyo huenda hawa mabinti wakawa watu wa kwanza kunifaidi kabla ya wengine. Mnenaji wa pili atakuwa Askofu Baraka. Mnenaji wa tatu atakuwa Pastor Ikupa Mesika Bigumila. Mnenaji wa nne atakuwa Pastor Francis Langula. Na kama mambo hayatakuwa yamebadilika, tutampata pia na Pastor Maenge ili awawashe moto wa maombi. Kwa hiyo wanenaji wakuu ni hao watano. Posta itatoka baada tu ya retreat Jumatatu au Jumanne. Kwa hiyo ukiamua kukosa utajijua mwenyewe. Mimi sio binti mwenzako, wewe ndo binti, ndo nahitaji haya mambo. Kwa hiyo nafikiri imeeleweka, na hao ndo wahusika. Baada ya hapo watachukua majina ya mabinti wote single na mabinti wote wenye watoto lakini hawajaolewa. Alafu tutatengeneza group, tutaanza kujikusanya. Baada ya hapo tutakuwa na akaunti maalum ya kuanza kuweka hela yako, kujiandaa na kufanya maandalizi. Kuna mwezi wa 4 tu na mwezi wa 5 tu, alafu mwezi wa 6 tuna siku 25 tu. Maana yake tarehe 26 kambi inaanza. Kwa hiyo tunakaa miezi mitatu kasoro fulani hivi. Mwingine atasema sasa itakuwaje? Baada ya hapo mwezi wa 8 tuna retreat kubwa sasa ya Mjue Roho Mtakatifu ili ufanikiwe kwa urahisi. Hiyo ni ya wote ya mwezi wa 8, lakini kabla ya hiyo tutakuwa na hiyo ya Ya wanangu wa kike.